Natumai mzima wa afya mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi cha Pambanua. Kipindi hiki kinafadhiliwa na kuratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kikijikita zaidi kuzungumzia masuala ya kisheria na yale yanayohusiana na haki za binadamu. Mimi naitwa David Ramadhani, karibu sana. Wageni wangu hapa ni Johnson Mbwambo, yeye ni afisa programu kutoka dawati la uangalizi wa haki za binadamu kwenye Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Karibu sana Johnson.
Asante.
Pia tunaye Jebra Kambole, yeye ni wakili maarufu tu. Karibu sana bwana Jebra.
Asante sana.
Kama ilivyo kawaida au ilivyo ada yetu ya kipindi cha Pambanua, kila mwisho wa mwezi kinakuwa kipindi hiki cha moja kwa moja kikupatia fursa nawe mtazamaji kujumuika nasi kwa maswali, maoni au hata ushauri. Hapo baadaye tutaruhusu simu ili uweze kusikia maoni yako, na namba ya simu ni 0784 60 31 84. Narudia tena ni 0784 60 31 84. Kama nilivyokueleza, tunatazama uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali za nchi. Rasilimali za nchi ziko nyingi sana. Kwa hiyo tutatazama, je, uwajibikaji wake kisheria na namna gani katiba yetu imevilinda hayo. Tunapozungumzia dhana hii kwanza, hili swala la uwajibikaji katika rasilimali za nchi, Bwana Johnson, wewe unatathmini vipi katika hili?
Labda nianze kwa ujumla, kwa maana ya kwamba watu wanatusikiliza pengine wangependa kujua mjadala wetu kwa ujumla tunaongelea nini Jebra leo. Kwa hiyo nafikiri nifafanue tu mada, ni kwamba tunapoongelea swala la uwajibikaji katika nchi, katika rasilimali, na maana tunaongelea jinsi gani kila mtu katika nafasi yake anapaswa afanye ili kuhakikisha tunakuwa na matokeo chanya katika kulinda na kusaidia rasilimali za Tanzania ziweze kuwa na matokeo ambayo tutasaidia kama nchi tuweze kuwa na manufaa nayo. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo vikubwa, kuna rasilimali lakini kuna swala la uwajibikaji. Bahati nzuri sana Tanzania nimekuwa ni mojawapo ya nchi kusini mwa jangwa la Sahara ambayo imefanikiwa kuwa na rasilimali nyingi sana.
Nyingi ni sawa kabisa.
Tuna milima, tuna madini ya kutosha, na hivi juzi juzi hapa tulisikia kuna tafiti zimefanyika, tunayo mafuta humu ardhini, lakini pia Tanzania inasifika kwa utalii. Sasa je, ni jinsi gani serikali tunazilinda na jinsi gani hizi rasilimali zinatunufaisha sisi wananchi?
Tunazilinda hizi. Lakini kwa nini tukitazama mbali kwenda kwa serikali, je, nafasi ya mtu mmoja mmoja
Sasa Kwa hiyo swala la uwajibikaji linaanzia kwa serikali yenyewe, hilo ni jambo la kwanza, alafu inashuka mpaka kwa mtu mmoja mmoja. Na swala la uwajibikaji ni dhana kubwa ambayo iko kwenye nchi zote, kwa sababu ndio dhana inayojenga usimamizi, ndio dhana inayojenga usimamizi. Na kwa taratibu za Tanzania na sheria zetu za nchi, mimi napenda kusema kwamba dhana ya uwajibikaji imejengwa kwenye ibara ya 8 kwenye kile kifungu ambacho kinasema serikali itawajibika kwa wananchi. Kwamba tuna taasisi ambayo imeundwa na imepewa mamlaka ya kikatiba kuhakikisha kwamba hizi rasilimali tulizonazo zinalindwa, lakini pia zinalindwa na zinatumiwa kwa manufaa ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana kwa sababu wao tumewapa mamlaka, wana wajibu kwetu sisi wananchi ambao tumewapa mamlaka kuhakikisha hivi vitu vinalindwa, lakini pia vinanufaika. Kifungu hicho hicho kimesema kwa maana nyingine kwamba lengo kuu la kuwa na serikali ni ustawi wa jamii, kwamba hizi rasilimali tunapozitumia zisiwe tu kwa matumizi ya aina yoyote ambayo hii serikali tuliipa mamlaka au kichombo tulichokipa mamlaka kinaona yenyewe kinafaa, lakini iwe kwa kuwasaidia wananchi ambao wametoa mamlaka hayo.
hayo?
Hiyo ndio sasa inajenga dhana ya uwajibikaji kwamba yule aliyepewa mamlaka kuna majukumu ambayo amepewa atekeleze, lakini pia sisi tunatakiwa, na upande wa pili kuna watu ambao wanasubiri yule akisimamia waweze kunufaika kwa namna moja ama nyingine.
Naam, sawa. Na umezungumzia swala zima la ibara. Tukirudi chini kabisa katika sheria zetu ili ziweze kufanikisha, je, zina meno ya kutosha kuhakikisha huu ulinzi wa hizi rasilimali unakuwepo? Wakili msomi.
Nishukuru sana. Labda na mimi nigusie tu alipoishia mwenzangu. Tunapoongelea kuhusiana na hili swala la uwajibikaji, kwa sababu tuna serikali na serikali ni watu na watu ndo sisi, na kuna na wengine wa aina mbalimbali. Kuna vyombo mbalimbali ambavyo vina mamlaka ya kisheria ambavyo vimepewa kwa ajili ya kusimamia mbele. Lakini tunapoongelea kuhusiana na haki, lakini pia wananchi wana wajibu. Kwa sababu serikali haiwezi ikawa eneo lote kwa wakati wote.
Ni sawa.
Kwa hiyo ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa wajibu kwa kila Mtanzania kuhakikisha kwamba analinda rasilimali za nchi hii. Na rasilimali tunajua ndio chanzo cha maendeleo.
Kwa sababu tumeshakubaliana kuhusiana na hilo, na mikataba mingi ya kimataifa inajikita kuhakikisha kwamba hizi rasilimali zinaweza zikawanufaisha wananchi. Kwa hiyo ili uwajibikaji ufanyike, tunajua binadamu wa kawaida wana mambo mengi. Kwa hiyo lazima kuwe kuna miongozo mbalimbali. Kwa hiyo uanzishaji wa vyombo mbalimbali kama labda tume ya haki za binadamu kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinafuatwa, labda kituo cha uwekezaji TIC kuhakikisha kwamba uwekezaji unafuata misingi ya uwekezaji, labda mamlaka ya upimaji wa madini kuhakikisha kwamba madini yanakwenda kwa kiasi ambacho kinatakiwa, labda Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba sheria zinatungwa ambazo zinaendana na kuhakikisha ile lengo ambalo limesema kwamba lengo la serikali ni kuhakikisha ustawi wa wananchi. Sasa huo ustawi unaweza ukafanikisha kama tuna sheria nzuri ambazo zinatusaidia kulifikia hilo.
Na ukitazama kwa mujibu wa sheria zetu zina nafasi, zinatosha, zimetoa ulinzi wa kutosha wa rasilimali zetu.
Actually hatuwezi kusema kwamba ni 100%, lakini kuna vitu ambavyo kama nchi imefanya kuhakikisha uwajibikaji unakuwepo katika ulinzi wa rasilimali za Tanzania. Hilo ni swala ambalo ningependa tulieleze kidogo.
Kama nini ambayo
Kwamba jambo la kwanza, serikali ilihakikisha kwamba kuna kuwepo na sheria, kwamba serikali ipo lakini kuna kuwepo na sheria. Sheria zimetungwa, tumeona kuna sheria nyingi sana Jebra, kuna sheria za madini, kuna sheria za maliasili, kuna sheria ambazo zinaunda vyombo mbalimbali, ikiwemo kuna sheria inaunda TIC, kuna sheria inaunda vyombo kama EWURA, kuna sheria zinazounda vyombo kama bodi ya usimamizi bodi ya maliasili, vitu kama vile vimeundwa kwa ujumla wake kwa ajili ya kusaidia sasa usimamizi.
bonde?
Sasa kweli kuna katika kuunda hivi vyombo kuna magepu ambayo yapo au kuna maombwe ambayo yapo ambayo ni mambo ambayo kama nchi tunatakiwa tuyafanyie kazi ili kuboresha, lakini vyote vimefanyika. Lakini sasa kinachotokea ni kwamba kuna tatizo ambalo linakuja hapa katikati ambalo linasababisha hivi vyote vilivyomo kwa namna moja ama nyingine visitusaidie kwa kiwango ambacho tulihitaji tuwe kiwe kumetusaidia kama nchi. Kwa mfano unapokuwa na chombo kinachosimamia kwa mfano unapokuwa na bodi kwa mfano inayosimamia mambo ya utalii, tunahakikisha kwamba hiyo ni kichocheo cha utalii nchini ili utalii uwe na zao ambalo linarudisha kwa wananchi, wananchi waweze kunufaika. Ni vyombo ambavyo tunategemea viweze kufanya kazi zake vizuri, lakini pengine kwa namna moja ama nyingine kuna mahali ambapo tunahitaji kuboresha, na ndio sehemu kubwa nafikiri ya mjadala wetu mkubwa wa leo kwamba sasa tumekuwa na hivi vitu vyote Jebra, kwa nini tunashindwa?
Yes. Sasa tuanzie hapa. Johnson amezungumzia swala vyombo vyote hivi tunavyo, na je, tumefanikiwa? Vimefanikiwa?
Hapana, niseme wazi kwamba hapana, kwa sababu tunapokosea ni kwamba pamoja na sheria hizi mbovu ambazo tuko nazo ambazo zina matobo matobo bado, changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo ni usimamiaji kwanza wa sheria zenyewe, kuhakikisha je, hiyo sheria ambayo tumeitunga, kwa sababu tuna sheria nzuri tu kabisa, kwa mfano kwenye maliasili, kulinda maliasili, hamna mtu kusafirisha labda maliasili bila kibali, hamna mtu kuwinda labda wanyama wadogo, hamna kulima wanyama ambao ni wajawazito na vitu kama hivyo.
Wapi tunakosea?
Je, kwa nini bado kuna hili tatizo? Kwa hiyo tuna tatizo kabisa katika usimamiaji wa sheria hizi ambazo tunazo au katiba hii ambayo tunayo ambayo tayari tushaipigia kelele, bado kuna hilo usimamiaji. Lakini pia pamoja na usimamiaji wa sheria, bado sheria nyingine zina mapungufu. Kwa mfano kama ni sheria ya madini, kiasi gani makampuni ya madini yanawajibika kwa wananchi ambao wanazunguka katika yale maeneo ya madini? Ukisoma kwa mfano, tunasema kwamba wananchi wana haki ya kufaidika na rasilimali ambazo zinawazunguka.
Zazunguka
Ukisoma ripoti ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2016 ukurasa wa 138 wanaeleza kuhusiana na kiasi gani wananchi wanaathirika kwa kutokuwa na hizo haki ambazo zimeelezwa. Na haki hiyo ya kufaidika na rasilimali ambazo zinawazunguka imeelezwa pia katika mkataba wa Afrika ambao unahusisha haki za binadamu na haki za umma.
za umma
Ibara ya 21 inaweza kwamba wananchi wana haki ya kufaidika na rasilimali ambazo zinawazunguka. Kwa hiyo usimamiaji mbovu ambao tuko nao, lakini pia hizo sheria ambazo tuko nazo, kwa mfano tukasema labda kwa asilimia ngapi wananchi wanafaidika. Tumeona serikali ikivutana kuhusiana iweje sisi tupate asilimia ndogo wakati madini ni yetu. Nini tumekosea? Mikataba gani tumeingia hii ambayo sasa tunaiona ni mibovu? Tulikuwa wapi wakati wa uingiaji hii mikataba? Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba uwajibikaji bado ni dhana pana sana ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Rais ana nia nzuri kabisa kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna uwajibikaji, lakini rais hawezi kuwa katika maeneo yote wakati wote.
yote
Kwa hiyo tunahitaji vyombo vile ambavyo vina usimamizi, hata kama
Kwa hiyo hivi vyombo tunaona bado vipo. Kwa hiyo ni Kwamba baadhi yake vimeshindwa kusimamia ipasavyo majukumu yake.
Sasa mimi nadhani kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyazungumzie, na ndio maana tumekuja na hii mada kwamba dhana ya uwajibikaji.
Johnson, unaona namna
Unapoongelea uwajibikaji, je, hawa waliopewa dhamana wanasimamia inavyopaswa? Kwa kweli tumeona kwa hivi karibuni, kumeona na ripoti zimekuwa zikisomwa, tumeona kwamba kuna mapungufu makubwa yalikuwepo, na hili ilikuwa kwenye swala la usimamizi. Lakini pia swala kubwa sana katika haya yote, mimi napenda kuliita uadilifu. Swala la uadilifu limekuwa ni shida sana katika usimamizi wa rasilimali, kwa sababu kama sheria zipo, vikosi vya ulinzi na usalama vipo, lakini pia bodi zimeundwa zipo, alafu bado labda kunakuwa kuna ile mianya na usimamizi mbovu. Nadhani kuna swala zima la uadilifu. Kwa hiyo nadhani kama Watanzania na wale waliopewa dhamana wakibadilika na wakawa waadilifu kunavyotakiwa, ukiachana na mapungufu ambazo sheria zipo yanayo, tayari tungekuwa kwenye nafasi nzuri ya kulinda sana rasilimali zetu. Tumeona kuna mikataba imekuwa ikisemwa kwamba ina mapungufu.
Lakini kabla hapo unazungumzia swala zima la uadilifu, lakini tunaona bado viongozi wale unakuta wanakula kiapo cha uadilifu, hiyo bado haijaleta mafanikio.
Kiapo peke yake nani bwana ndugu mtangazaji akitoshi, inaenda mpaka kwenye mtu mwenyewe kile kiapo akiishi. Na ndio maana sisi tunapenda mtu anaposema haki za binadamu uziishi. Usipoziishi na maana itakuwa haina maana, ina maana zitakuwa zinabaki kwenye makaratasi na kusemwa tu, lakini lazima watu waanze kuziishi. Na ndivyo hivyo inavyotakiwa kwamba uadilifu uingie kwenye maisha ya watu, na ni kitu ambacho hakijengwi tu mtu anapokuwa tu mtu mzima. Tunaanzia huku chini kwenye malezi na makuzi mpaka mtu anakuwa kiongozi. Huyo kiongozi amejengwa na nini mpaka anaamua kuja kuingia na saini mkataba yeye mwenyewe wa kumnufaisha mwenyewe badala ya kuinufaisha jamhuri. Ni pale ambapo tunasema swala la uadilifu linakuwa limeshavuka mipaka. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo tu ya sababu, ila kuna sababu nyingine ambazo zinasababisha sana uadilifu na kuwepo haupo, au dhana ya uwajibikaji pia inakuwepo haipo.
Jebra Kambole wakili, ni kwamba uzalendo baadhi yetu tunakosa.
Ni kweli tunakosa uzalendo, lakini pia hii tuna mifumo mizuri sana katika kujaribu kulizinda hizi rasilimali. Lakini mifumo wa kiuwajibikaji bado ni changamoto sana. Yaani mifumo ambayo itamfanya mtu aone kwamba ana wajibu huu kwenye jamii yake.
Kwa maana gani? Hebu nifafanulie hapo, umeniacha.
Kwa mfano mdogo, kwa mfano ukimwambia mtu labda kuna mshahara wa 100,000, kuna mshahara wa 1,000,000.
Naam.
Mshahara huo ungependa kufanya private au government? Atakwambia bora niende government. Kwa nini? Anajua kule kufukuza ni kazi, anajua kule unaweza kuondoka kazini muda wowote, tofauti na private. Watakusimamia, watahakikisha kwamba ule muda unautumia vizuri. Lakini kwa sababu hatuna mifumo mizuri, ndio maana utaona mwisho wa siku yani mpaka mtu aonekane anawajibika serikalini imekuwa ni mchakato mrefu mkubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mifumo ya kiwajibikaji ambayo itamfanya mtu hata kama rais hayupo, mtu aone anawajibika.
Anawajibika.
Tumeona kwa mfano kama hapa katikati unaweza kukuta labda kuna kipindi waziri wa afya, naibu waziri wa afya labda alienda Muhimbili pale akazuia madaktari na manesi wanaochelewa. Siku moja tu akafanya vile, then ikaisha. Kwa hiyo maisha yakaendelea, yani kama kawaida tu watu wanaendelea. Kwa hiyo tunahitaji labda HR, labda afisa rasilimali watu wa manispaa ajue kabisa na kiwa ni hakikisha watu wanaingia kwa wakati, wanatoka kwa wakati.
Kwa hiyo kwa nini mtu mpaka usimamiwe na ni mtu mzima?
Kwa hiyo
Kwa sababu mpaka unaenda kufanya kazi ni mtu mzima. Kwa hiyo sasa wapi tuanzie kurekebisha, kuleta nidhamu?
Na ndio maana
Unaona Wachina wenzetu wameweza kuwa na nidhamu ya kazi. Nini tunaweza tukaige kwa mtazamo Johnson?
mimi nafikiri siko tofauti sana na Bwana Jebra. Jebra anajaribu kuongelea tuachane na dhana ya kufikiri mtu mmoja mmoja kwa nafasi yake anaweza kuleta mabadiliko.
Naam,
Tunashukuru sana jitihada za watu binafsi, zipo na tunaziona. Kuna viongozi ambao tunaona ikiwemo Mheshimiwa Rais amejaribu kupambana yeye mwenyewe na tumeona anavyopambana kuhakikisha kwamba uwajibikaji unakuwepo. Lakini hii dhana tukichukua kama ilivyo haitatusaidia sana. Tunatakiwa tutengeneze mfumo wa sheria ambao utaishi miaka yote.
Mfumo ndio uweze kubaki.
Na mfumo huo unaanzia kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza rasilimali za Tanzania zitajwe kwamba ziwanufaishe wananchi humo ndani ya katiba. Humo kwenye katiba iliyopo, katiba iliyopo inasema wananchi wana wajibu wa kulinda rasilimali zao.
Kwa sasa hivi inasemaje?
Lakini huo ni wajibu wa wananchi. Lakini je, kuwanufaisha bado?
Kunufaisha bado.
Lakini pia tupate katiba ambayo ina kidogo inapunguza, inagawanya mamlaka, inarudisha kidogo mamlaka kwa wananchi ili wananchi wawe na nguvu ya kuhoji vitu vya msingi sana vyenye maslahi ya kitaifa. Tumeona kuna swala la kubwa ambalo tulikuwa tunalizungumzia, swala la uwazi. Ni mojawapo ya sehemu ambayo linahusika kwenye mambo haya ya uwajibikaji. Swala la uwazi ni swala kubwa sana.
Na pengine lingekuwepo na lingekuwepo limezingatiwa, pengine mambo mengi ambayo yamekuwa yakizungumziwa katika kushindwa kwetu kwa leo yametokana na hili. Ni kwamba kuna wakati nafikia kwamba kuna mtu mmoja anakuwa ana nguvu ya kuingia kwenye makubaliano kwa niaba ya sisi wananchi wote, si ndio? Lakini ni rahisi sana kwa huyu mtu mmoja kwenda kinyume na utaratibu. Na pengine kungekuwa tumeipa dhamana, pengine hata kama sio wananchi, tukapeleka hata kwenye bunge la jamhuri ambalo tunaamini sisi ni wawakilishi wetu pale, ingekuwa tuna nafasi kubwa sana ya kujihakikisha kwamba je, tunachokifanya ni kwa maslahi ya taifa. Lakini ukiachana na hilo, kuna mambo ambayo yapo tunaita ni ushindani wa kisiasa, ambayo mimi nadhani pia wakati mwingine ushindani wa kisiasa usiokuwa na tija unaweza ukawa hauna maslahi kwa nchi kama Tanzania. Tunaamini Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na tunapenda kusikiliza maoni ya wote. Na kama tunapenda kusikiliza maoni ya wote, pale ambapo anakuja maoni ambayo yanaweza yakajenga na yakasaidia nchi kama nchi, tusiyachukulie zaidi kisiasa kwamba huyu labda kwa sababu ni wa chama fulani, labda maoni yake pengine yanaweza yatusaidia. Tuanze kuzozana tu kwa makelele na mwisho wa siku tunaishia kuamua mambo ya nchi juu juu.
Bila kufuata misingi.
Ni vitu ambavyo vimekuwa vikituumiza sana.
Asante sana. Mtazamaji, tunatazama swala zima la uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali za nchi, na sasa naruhusu simu na maswali. Kama utakuwa na maoni tupigie. Watu wamepiga simu kibao tayari. Sasa ndo nafungua simu. Ni 0784 60 31 84. Namba ndio hiyo hapo, na pia tunaweza kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi. Unadhani nini kifanyike ili hizi rasilimali za nchi basi uwajibikaji uwepo na tuweze kunufaika nazo kwa rasilimali hizi? Mungu ametujalia tuna vitu ambavyo vingine vinapatikana Tanzania pekee. Naam, Jebra, nini kifanyike? Tuanze nayo. Unadhani nini kifanyike ili tuweze kufanikiwa?
Mimi cha kwanza kabisa ambacho nafikiri kinatakiwa kifanyike kwanza kabisa.
Ila Jebra, kabla hujaanza kuzungumzia, naona simu zinamiminika na nimeshafungua. Kwa hiyo tutoe kipaumbele kwa sababu kipindi ni cha moja kwa moja.
Ndio.
Wananchi wapate fursa ya kusikia maoni yao. Tupokee simu kadhaa hapa alafu baadaye tutakuja kwako. Halo.
Halo, ndugu David Ramadhani, habari za studio?
Habari za studio? Kwema kabisa ndugu yetu. Habari za wapi ndugu?
Ni habari za Mtwara huku na naitwa Salumu Msanga, nipo Kisutubii Mtwara hapa.
Naam, kutoka Mtwara Bwana Salum, karibu sana.
Asante sana. Ninaona katika sekta hizi za madini na mali asili kumekuwa na malalamiko mengi kuhusu masuala ya usimamizi. Kwa mfano, tumeona juzi watu wa Nyamongo hapa inasemekana wao majumba yao yamefanyiwa tathmini kwa sababu vile vilipuzi vinaharibu majumba, lakini mpaka leo binadamu wale hawajapata malipo yao ili waondoke. Kwa hiyo tunazungumzia hapo hilo suala la usimamizi, lakini kama Wizara ya Nishati na Madini ipo, tunaposema hakuna usimamizi, tunataka asimamie nani? Kama wizara ipo yenyewe ndio inajua sheria na kanuni hizo, tunasema usimamizi hakuna, usimamizi upo, tunataka asimamie nani? Hilo la kwanza. Lakini la pili, hii mikataba ya madini, maliasili na mingine, kabla wawekezaji hawaja, hatuna sheria zinazoongoza kwamba akija mwekezaji masharti yetu sisi ni 1, 2, 3, ili ule mwekezaji afuatilie tunayoyataka sisi. Kwa nini inakuwa mwekezaji akija basi anayotaka yeye sisi turidhie yake? Sababu nini? Lakini la mwisho kuhusu masuala ya usimamizi, unaonaje sasa tukaunda mamlaka ya usimamizi wa hizo rasilimali za nchi badala ya kutegemea kama vile nishati na madini au kuwe na mamlaka ili hawa sasa wakishindwa kusimamia tujue kuna fulani badala ya kitu. Kwako ndugu David Ramadhani.
Nakushukuru sana Bwana Salumu, asante sana kwa maoni na mtizamo wako vyema kabisa. Naam, natumai chukueni maswali yake na maoni yake hapo baadaye tutakuja kuyafafanua zaidi. Kuna swala zima pia hasa ili la kuunda mamlaka, ili tutakuja tulitazame zaidi kwa undani zaidi. Na naam, nilikuwa nimekuja kwako Bwana Jebra wakili kuhusiana na simu nyingine tena imeingia. Ngoja tu toe kipaumbele kwa mtazamaji. Hello. Hello. Naona simu yake imekatika. Haya, tuje mwingine. Halo.
Halo,
Karibu sana mtazamaji, ni nani unapiga simu toka wapi?
naitwa Huruma kutoka Iringa.
Naam, Huruma, ongeza sauti yako tukusikie vyema.
Karibu. Naam, tunakusikia. Karibu tusikie maoni yako Bwana Huruma. Ongeza sauti tukusikie vizuri.
Asante. Jambo la kwanza ambalo napenda kushauri.
Ndio maongezi yameishia.
Oh. Sijui Bwana Huruma, jaribu tena baadaye kutupigia, ili naona hata unaanza tu kuzungumza basi na simu yako imekatika. Tupigie tena hapo baadaye. Halo? Punguza. Haya, tuko hewani sasa. Halo?
Halo.
Naam, karibu sana. Punguza sauti ya television tukupate vizuri. Punguza sauti ya TV. Punguza sauti ya TV ili tusikilizane vyema. Oh, sasa umepunguza na umepotea kabisa. Mtazamaji, ukisikia nimepokea simu yako basi ungepunguza sauti ya television tusikilizane. Halo? Naam, halo. Unaishia na namba 97 sasa uko hewani. Halo? Oh, naye sijui ni anabipo na mtazamaji. Haya, tuje mwingine tena. Halo?
Halo.
Karibu sana mtazamaji. Ni nani unapiga simu toka wapi?
Naitwa Nathaniel, natoka Makonga.
Nathanieli, hatukusikii. Ongeza sauti yako vizuri tukusikie vizuri. Unasema Nathanieli uko wapi?
Konga.
Niko Ukonga Mazizini, Dar es Salaam.
Naam, Ukonga, karibu sana. Karibu tusikie maoni yako.
Ukonga Mazizini, Dar es Salaam, Ukonga.
Haya, tusikie ushauri, maoni yako.
Ukonga, Ukonga Mazizini.
Endelea.
Nilikuwa nauliza kuhusiana na maoni yangu, nauliza
Tunakusikia. Tunakusikia, endelea bwana.
nasemea hoja za wabunge wetu wanapoenda bungeni na kama hawalitetei taifa, kwa sababu wanakuwa wanabishana kiupinzani badala ya kutatua shida za wananchi wao. Maana sisi tunategemea wao ndio wawakilishi wetu, lakini hatuelewi wanachotufanyia. Maana sasa sisi ya kuwahoji hatupati muda mpaka inafika kipindi cha uchaguzi ndio wanakuwa wanawajibika kwenye majimbo yao.
Haya, asante sana. Hatuwaoni wabunge. Haya, asante sana.
Haya.
Haya, shukrani sana. Kwa hiyo naona namna gani anashindwa kumwajibisha mbunge wake. Haya, halo? Halo? Halo?
Hello.
Naam, karibu sana mtazamaji. Nani unapiga simu toka wapi?
Naitwa Binoli Yusuf kutoka Dodoma.
Naam, karibu sana Bwana Yusuf kutoka Dodoma.
Asante. Sasa hili swala la uwajibikaji, tukisimama mtu mmoja kwa mmoja itakuwa ni vizuri zaidi, lakini tukikaa tusubirie serikali ndo isimamie rasilimali za taifa, kwa kweli tunaweza tusifike popote.
Kwa hiyo unaona tusisubiri serikali.
Tusisubirie serikali, lazima tu kila mtu asimamie yeye kwa nafsi yake, au achukulie kama ni kitu cha familia yake, yaani kama baba wa familia anavyosimamia nyumba yake, ndo tunaweza tukafanikiwa katika kusimamia rasilimali za taifa. Tusisubirie rais tu afanye utafiti, afanye, tujiulize kwanza sisi wenyewe. Wewe kama wewe unamwona mtu anafanya kitu ambacho hakiendani na matakwa ya labda mtu anakata miti, anafanyaje, unajua kabisa hichi kitasababisha madhara kwa ndani ya taifa zima. Kwanza pale unapoishi, kama ni kijiji, wilaya, mkoa, mpaka taifa. Lakini tukisubiria mpaka taifa yenyewe ndio ije isimamie, kweli itakuwa hakifanyi chochote.
Asante sana. Kwa hiyo uwajibikaji uanzie kwako mwananchi.
Wewe uwajibikaji uanzie pale wewe kama mtu binafsi, ili ndo tuseme kwamba mambo mengine yataweza kwenda vizuri.
Shukrani sana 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 kutoka Dodoma, tumekupata vizuri.
Asante sana. Naitwa Binoli Yusuf kutoka Chamwino Ikulu, Dodoma.
Haya, asante sana bwana kutoka makao makuu ya nchi.
Asante sana.
Tumempata vizuri kabisa na nimependa hoja yake kwamba kila mmoja yeye mwenyewe hakikisha anatimiza wajibu wake. Halo? Halo?
Naam, ongeza sauti yako tukupate vizuri. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Naitwa Katari, napiga simu kutoka kwa Katavi.
Kutoka wapi?
Katavi.
Kutoka Katavi. Karibu sana bwana. Karibu tusikie maoni yako, mchango wako.
Mshakata.
Oh, naona bwana kutoka Katavi simu yake imekatika. Haya, tuje mwingine, simu ni nyingi sana, tujitahidi tuwe brief. Hello? Hello? Naam, mwenye namba 61 tuko hewani sasa. Hello? Karibu sana. Ni nani unapiga simu toka wapi?
Unaongea na nani Filimoni kutoka Iringa City.
Kutoka Iringa, karibu.
Asante, mimi kwa ushauri. Halo.
Tunakusikia, endelea, tunakusikia.
Ndio, mimi kwa ushauri naona uwajibikaji bado viongozi hao wa chini, sababu wananisikia?
Tunakusikia, tunakusikia, endelea.
Watu wa vijijini na maana bado wanateseka kwa ajili ya maslahi, sababu kuna watu wengine ni viongozi sawa, lakini bado hawajali maslahi ya watu, wana bado bali bado wanajali maslahi ya wenyewe bado. Wananisikia?
Endelea, tunakusikia, tunakusikia, endelea.
Sasa kinachotakiwa serikali yenyewe iweze kuangalia viongozi wenyewe ambao wanashughulikia au uwajibikaji wa wananchi.
Endelea, tunakusikia bwana Leni.
Wananisikia?
Tunakusikia, wewe endelea tu.
Ili waweze kuaminiwa na viongozi wao, sababu wanaangalia tu mfano kama hapo wanaangalia tu watu wananchi wa juu, mfano kama rais au waziri, lakini hapa viongozi wa chini chini na wananchi wa chini kwa ujumla bado wanafaiki na utendaji wao wa kikazi, na ndio maana unakuta wananchi wenyewe wanalalamikia kwamba maisha magumu au mambo yamebadilika kulingana na utendaji wa hapa chini unakuwa bado ni mgumu sana.
Haya, asante sana, tunakusikia, asante sana kwa maoni yako mtazamaji.
Haya, asante.
Haya, shukrani sana. Tupate simu moja ya mwisho afu tuwaruhusu wageni wetu waweze kufafanua maoni haya. Iwe simu tano, mwenye namba 99. Sasa tukusikie maoni yako. Halo? Halo? Naam, ongeza sauti yako tukusikie. Halo? Bado unasikika kwa mbali sana. Unaweza kuongeza sauti? Haya, naam, naye imekatika, tupate simu nyingine. Halo? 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 Naam, tuko hewani sasa. Halo? Haya, ni jaribu ya mwisho hii. Halo? Halo? Naam, unaweza kuongeza sauti yako tukupate vizuri ndugu yangu, nasikika kwa mbali kidogo. Naam, unapiga simu toka wapi ndugu yetu? Kutoka Bukoba. Mtazamaji unasikika kwa mbali sana. Weka simu yako vizuri tukupate, bado tunakusikia kwa mbali sana. Bado hatuwezi kukupata vizuri. Da. Naam, tufafanue hizi au nifanye jaribio la simu ya mwisho tuangalie kama itaweza kuzipata hapa ili nikamilishe simu tano kabla ya kuanza kujadili. Halo? Halo?
Hello.
Karibu mtazamaji, ni nani unapiga simu toka wapi?
Halo.
Tunakusikia, karibu sana.
Nakusikia, halo.
Unapiga simu toka wapi?
Piga simu kutoka
Tunakusikia, unapiga simu toka?
Mtanda, mkoa wa Arusha.
Haya, kutoka Arusha, karibu sana mtazamaji.
Piga simu kutoka mkoa wa Arusha, Mtanda.
Naam. Karibu tusikie maoni yako.
Asante, unaongea na Elibariki Danieli.
Naam, Elibariki, karibu.
Mimi nadhani sasa
Naam, tupate tu maoni haya hapa wachache waliopiga.
Mimi nadhani wameongelea mambo kadhaa ambayo naweza nikajaribu kueleza kwa jinsi ambavyo nadhani Jebra atakuja kumalizia. Na msikilizaji wa kwanza yeye alisema habari za kuundwa chombo cha usimamizi. Nafikiri vyombo vya usimamizi vipo. Kuna baadhi ya vyombo vipo, labda mamlaka maalum kwa ajili ya kusimamia swala rasilimali tu.
Yeye anaona kwamba mamlaka maalum rasilimali
Hapana, vyombo vipo kwa sababu huwezi kusema kuna kuwa na chombo tu maalum. Kuna sheria, ndio maana zinaundwa hizi sheria za madini, ndio maana kuna hizi bodi za maliasili kwa ajili ya kupromote utalii, na kuna vyombo, kuna kama kile chombo cha TMAA ambacho ilikuwa kinaratibu madini.
madini.
Kwa hiyo vyombo vipo, sema tu kumekuwa kuna baadhi ya maeneo ambayo hatufanyi vizuri, na kwenye hilo nasisitiza ile swala la uadilifu bado lasisitizwa huko kwamba watu wafanye kazi kwa uadilifu, kila mtu kwa nafasi yake, hakikishe kwamba anafanya kazi si kwa maslahi yake binafsi, kwa maslahi ya taifa. Umepewa kazi katika taasisi ya serikali, hutakiwi kufanya hiyo kazi kwa manufaa yako. Lazima uangalie Watanzania wengine kwamba kile ambacho kinapatikana pale lazima kishuke mpaka kwa Mtanzania wa kawaida, na jinsi ya kushuka ni kuhakikisha mamlaka zilizopewa nguvu zinafanya kazi zinavyopaswa. Kuna vyombo kama TRA ambao kazi yao ni kukusanya kodi. Wasipokusanya kodi, unaona kabisa athari zake huku chini, ambapo mwananchi wa kawaida anatakiwa apate huduma za jamii. Kodi ile inageuka inageuza kuwa dawa, kodi ile inageuka kuwa maji, maji yamfikie mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo kila chombo kikifanya kazi kwa nafasi yake pia inakuwa nani. Lakini pia kuna bwana mwingine aliongelea kuhusiana na habari ya kuwajibisha watu wao, wabunge wao hawaonekani mpaka kipindi cha uchaguzi. Hilo tunawarudishia kwenu nyewe waheshimiwa, nafikiri mtatuangalia, turudi majimboni tuwaeleweshe wananchi na kadhalika. Lakini pia hili swala ni swala la kikatiba. Tunakumbuka kwamba tulikuwa kwenye mchakato wa kupata katiba ya wananchi, na katiba ya wananchi ingetusaidia kujenga na kuweka msimamo kwenye hili kwamba wananchi sasa wapewe mamlaka ya kuwawajibisha wabunge wao, kwa sababu isipokuwa hivyo swala la uwajibikaji haliwezi kukua nchini. Wataniwia radhi waheshimiwa kwamba hili swala linawagusa moja kwa moja na wakati mwingine linakuwa gumu, lakini ukweli ni kwamba litaweza kutusaidia kama nchi tuweze kupiga hatua. Kama wao wakati mwingine wananchi nao watakuwa na nafasi ya kusema bwana, umeshindwa kutekeleza majukumu yako, haijalishi kwamba miaka mitano imefika au la, lakini kwa kweli kwa mazingira ambayo yalivyo tunaomba utuachie. Lakini kidogo kuna watu wanadai kwamba hawaoni athari kwenye uchumi wa huku chini, kwamba pamoja na kwamba kuna viongozi wa juu, lakini pengine kuna viongozi wa chini wanakwamisha. Ni kweli wasimamizi, rais ana wasaidizi wake, na ndio maana kuna baraza la mawaziri, kuna wabunge, kuna wakurugenzi wa manispaa, wote kila mtu anatakiwa awajibike kwenye nafasi yake. Na kweli rais hawezi kwenda kila kijiji akasema wewe Johnson kwa nini hujafanya hichi, wewe Johnson, kwamba usimamizi huo unatoka kwa amri kuanzia juu kushuka chini. Sasa tusiwe watu wa kusimamiwa simamiwa wa Tanzania, lazima afikie wakati tubadilike. Sheria tumewekewa zipo, zifuatwe. Wewe kwa nafasi yako wajibika. Ndio maana Jebra alisoma hapa kifungu cha 27 cha katiba kinasema sisi tuna wajibu wa kuzilinda rasilimali zetu. Wewe uko Mikumi unafahamu kabisa kuna jamaa ambaye ni jangili anaua tembo, hutaki kumtolea taarifa, alafu leo utalalamika kwenye vyombo vya habari kwamba rasilimali imeibiwa.
Tawezekana mwingine anamficha, rasilimali inaibiwa.
Hapana, tunatakiwa sisi kwa nafasi zetu tujue kwamba tuna haki na tuna wajibu wa kufanya kama tulivyo tuna haki ya kudai uwajibikaji wa serikali, na hivyo hivyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu kama wananchi, kuripoti matukio na kuhakikisha kwamba tunawajibisha wale viongozi ambao kwenye ngazi ambazo sisi tunajua tunaweza kuwajibisha.
Naam, asante sana, ni kwa mengi umejibu, lakini wakili, kuna namna ya baadhi ya watu hapa na hata SMS huko zinaonyesha kwamba wanakwazika na baadhi ya watendaji hususan wa ngazi ya chini, kwamba baadhi yao wamekuwa hawajali maslahi ya umma, wanajali maslahi binafsi. Nafasi ya wananchi kwa viongozi kama hao ni nini kuwawajibisha kisheria?
Na labda niseme tu kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 ibara ndogo ya pili inaeleza kuhusiana na kwamba wananchi ndio chanzo cha mamlaka yote. Wananchi ndio chanzo cha madaraka na mamlaka ya serikali yoyote. Kwa hiyo wananchi wana wajibu wa kuwawajibisha viongozi wao kuanzia ngazi za chini, kuanzia ngazi za serikali za mitaa. Kwa hiyo utaona kuna watu wengi sana wamelalamika kuhusiana na viongozi hao wa chini. Kwa mfano Philemon wa Iringa ameweza kusema kwamba viongozi wa chini bado inaonekana ni kikwazo. Lakini tunashauri kwa serikali kwamba Mamlaka za nidhamu zichukue hatua kwa watu wa aina mbalimbali pale ambapo wananchi wanaamua kutoa sauti dhidi ya watu, kama ni wenye viti wa serikali za mitaa au watu wa aina mbalimbali. Lakini pia utaona wananchi wengi sana wanalalamika kuhusiana na kwamba na uwajibikaji na dhana nzima ya uwazi. Kwa mfano huyu Salumu wa Mtwara ameeleza kuhusiana na mikataba, akasema hiyo mikataba inayoingiwa tunakuwa tuielewi. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba katika sekta ya madini na sekta nyingine zote, mikataba ambayo serikali inaingia, kama wataki mikataba hiyo hiyo wazi, basi tuwe na modo, tuwe na mkataba wa mfano ambao uko wazi.
Kwa mfano
Na toka mwekezaji toka huko anakuja, anajua kabisa nikienda kwenye sekta ya madini Tanzania pale 10% inabaki.
anajua
Nikienda kwenye gesi ile asilimia fulani inabaki. Yaani hiyo ipo, haihitaji negotiation. Kwa hiyo tunahitaji kama mikataba itakuwa wazi, basi kwa kuna mikataba mfano ambao utakuwa ni kujaza tu majina, basi inaeleweka kwamba hichi ndo mikataba ya mtindo huu.
kama zile standard forms zilizopo kwenye sheria mbalimbali.
Yaani unajua mkataba ni huu. Lakini pia bado kuna dhana nzima ambayo tumesema kuhusiana na uwajibikaji. Kwa mfano mimi nitolee mfano. CAG amekuwa akifanya ukaguzi kila mwaka. Anafanya ukaguzi wa mahesabu manispaa fulani na hati chafu anapeleka kwa rais. Then basi, yani mchezo umeishia pale. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na vitu ambavyo vinaanzia pale.
Hana nguvu ya kuendelea.
Kwa hiyo ukishaandika ripoti kwamba kuna fedha fulani imeibiwa, nini kinafuata sasa? Kwa hiyo lazima kwamba pamoja na kwamba tunahitaji wananchi wawajibike wao walinzi, lakini pia tunahitaji serikali ambayo mfumo ambao wa kiwajibikaji.
Mifumo sasa.
Leo hii tuna Magufuli, kesho hayupo Magufuli, itakuwaje? Kwa hiyo lazima tuwe tuna mifumo ambayo ni ya kiwajibikaji. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba kwa mfano mtu alisema kuhusiana, akatoa pendekezo kwamba kuna mamlaka za usimamizi, kuna mamlaka za nidhamu kwenye manispaa, wilaya, wapi wapi. Kwa hiyo labda ni kuboresha na kuangalia kiasi gani hizi mamlaka zinaweza zikawa na nguvu ya kuwachukulia hatua watu aina mbalimbali. Labda kusema kwa mfano kama bunge linakuwa linajadili, likifika mwisho siku linatoa mapendekezo ambao unakuta rais anaweza akayachukua au yasiyachukue. Kwa hiyo bado tunahitaji kuwa na mamlaka ambazo zinakuwa zina meno ambazo zinaweza zikawajibisha, kwa sababu tunajua kwamba wananchi ndio watu ambao wana nafasi ya chini kabisa katika kuiwajibisha serikali, lakini kuna watu ambao wanalipwa mshahara kwa kazi hii. Kwa lazima na wenyewe wajitathmini.
Na nikija katika SMS, kuna SMS mingine hapa maswali hapo tuangalia. Naitwa yeye anasema anaitwa Zawadieli kutoka Arusha. Anasema mimi mchango ni kwamba mwananchi hawezi kulinda mali mwenyewe, badala yake serikali ndiyo yenye mamlaka kumtengenezea mwananchi hali hiyo ya kulinda na kutunza rasilimali za nchi. Tatizo viongozi wetu wafikiri kwamba kwa wananchi wamechoshwa na hili na hali hii, hali bado tu watakapo wachukulia hatua watashangaa sana. Serikali ihakikishe kwamba wanaokosea wanawajibishwa. Na yeye anaona kwamba lazima mwananchi atengenezewe namna ya wewe unakubaliana na hilo nani wakili?
Mimi nakubaliana na hilo kwa sababu gani? Kwa sababu ametoa mfano wa bwana, kuna mtu jangili hapa anaiba, anauza meno ya tembo huko karibia na Mikumi. Je, wananchi kwa kiasi gani wako karibu na hizi mamlaka? Wananchi kwa kiasi gani wako karibu na TANAPA? Wananchi kwa kiasi gani wako karibu labda na TIC? Wananchi kwa kiasi gani labda wako karibu na mamlaka labda inayosimamia mazingira labda NEMC? Wananchi wako karibu kiasi gani? Wanauelewa kiasi gani? Kwa hiyo bado wananchi bado wanakuwa hawako karibu sana. Ndio maana unakuta labda wananchi wanaozunguka migodi, labda aseme migodi ya North Mara au wapi, yaani hawaoni faida kabisa ya mgodi. Ukiwaambia atakaje tuvamia, wanaweza wakaenda. Yaani hawaoni nani kiasi gani. Kama hapo kuna msitu, afu ukitoka tu kwenye msitu wananchi wanafunzi wanakaa chini. Yaani wanakuwa hawaelewi kwamba inatusaidia kiasi gani. Kwa hiyo bado kuna haja kubwa pamoja na elimu, lakini hivi vyombo ambavyo vimeundwa viende kwa wananchi, viwe karibu na wananchi.
Na hilo nafikiri Bwana David, kuna kuja dhana nzima ya swala la ushirikishwaji.
Asante sana.
Swala la ushirikishwaji ni mojawapo ya matatizo ambayo yanakuwa ni mojawapo yanagusa haya mambo ya usimamizi kiujumla. Ushirikishwaji wa wananchi, tunakuwa serikali inapofikiria kufanya mambo makubwa yenye maslahi ya taifa, wakati mwingine ni vizuri kuwashirikisha wananchi kwamba tunataka kufanya uwekezaji kwa mfano kwenye eneo lenu. Na uwekezaji kuna sheria ya ardhi Bwana Jebra, ukisoma sheria namba 4 namba 5 inaeleza kabisa kwamba wananchi wa eneo husika lazima wanufaike na miradi inayokuja inayohusika kuwekeza kwenye ardhi kwenye maeneo.
Kwa hiyo huwezi ukaja tu ukaanzisha mradi alafu nani. Na pia sheria hii ukisoma katiba yetu ibara ya 3 inasema kwamba tunapokuwa nani kwenye kifungu cha 3 cha sheria ya ardhi pia inasema kwamba mwananchi lazima afidiwe, apate fidia stahiki, si ndio? Kwa hiyo swala la ushirikishwaji ni pamoja na kuangalia jinsi gani mwananchi ataathirika, jinsi gani atafidiwa na jinsi gani pia atanufaika.
Hili ni nzuri. Kwa hata itamletea hata morali ya kulinda.
Kwa hiyo ni inaleta morali. Kwa hiyo tuwashirikishe. Lakini pia swala lingine ni ambalo mimi naliona ni kubwa sana, na hilo ni kubwa, ni kuanza kuwashughulikia mapendekezo ya wananchi na mapendekezo ya kamati mbalimbali za kitaalamu. Unajua serikali yetu imekuwa ikipitia haya matatizo. Unajua wakati mwingine tunasema dhahabu ili ing'ae lazima ipitishwe kwenye moto. Na nafikiri pia Tanzania imeshapitishwa kwenye moto mara kadhaa, na tulitegemea sasa hivi ianze kung'aa. Lakini tusipojiangalia tutaendelea kuwa vile vile hatung'ai, japokuwa tuna rasilimali nyingi sana. Tulishaundwa kamati mbalimbali, hata kabla ya kamati ya juzi ya madini hizi ambazo aliunda Mheshimiwa Rais, tulishaundwa kamati ambazo zikaja na mapendekezo. Lakini pia kuna matukio makubwa ambayo yalishatokea nchini hapa ya kifisadi ambayo yalishasemwa na haya matukio yakawa bayana. Na je, serikali ilijiwekeza kuhakikisha namna gani inachukua mapendekezo yaliyotolewa na kamati na kuyatekeleza? Kuna makesi yako hapa katikati ambayo bado hajatekelezwa, japokuwa na sasa hivi kwa sababu Mheshimiwa Rais ameonyesha nia njema ya kutaka kuchukulia hatua baadhi ya mambo ambayo yanarudisha Tanzania nyuma, ni vizuri wakaanzia kwenye yale mambo ya nyuma ambayo pia yalikopo.
Niona
Tuwe na tamaduni yale mambo yanayopendekezwa na wataalamu pia tunafanyie kazi.
tuyafanyie kazi. Na maoni mengine anasema mimi naona mambo yote ni katiba ni tatizo. Bila katiba nzuri wa Tanzania wataendelea kuburuzana. Tupewe katiba ile rasimu ya Warioba irudi mikononi mwa bunge au tutoe maoni mengine. Naitwa Masimba Masimba, anasema anapatikana Kinyeto, Singida. Katiba yetu haitoshi? Kwamba huyu anaona kwamba katiba hii haijaweza kutoa ulinzi bwana. Ninyi hii ya sasa je?
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya sasa
Haitoi ulinzi wa kutosha rasilimali zetu?
bado haijatoa ulinzi wa kutosha, na ndio maana kutokana na mapungufu yaliyopo hata serikali yenyewe iliona kuna haja ya kupatikana kwa katiba mpya. Ndio maana Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete mwaka 2014 alikubali mchakato wa kupata katiba mpya uanze. Ilikuwa ni sehemu kati ya kubwa ya mambo ya muhimu sana ya nchi hii ambayo yangeleta historia kubwa ya mabadiliko katika kuleta uwajibikaji katika kulinda rasilimali za wananchi. Na katiba ya sasa hivi imesema mwananchi ana wajibu, lakini haijataja pale moja kwa moja kwamba mwananchi anatakiwa anufaike na rasilimali zake, lakini pia mwananchi aweze kuhoji jinsi gani anaweza akanufaika na rasilimali za nchi yake. Hilo ni swala kubwa ambalo lingeiweza kuiweka kile chombo ambacho kimewekwa na wananchi ambacho ni serikali kuwa na wajibu wa moja kwa moja kwa huku kwa wananchi. Lakini pia ingeweza kusaidia kwa sababu sheria ya mama inatoa mwelekeo kwa sheria ndogo ndogo za chini. Tukisema Tanzania yetu haiheshimu demokrasia, ina maana demokrasia huwezi kuiona chini wala kwenye sheria hizi ndogo ndogo. Kwa maana hiyo nafikiri kuweka kwa katiba mpya kungejenga kwanza dhana ya uwajibikaji vizuri kuanzia kwa mtu mmoja mmoja, serikali na kwa wananchi na kwa ulinzi wa rasilimali. Lakini pia ingeenda mpaka kusaidia sasa manufaa ya moja kwa moja kwa wananchi, kwa vyombo vilivyowekwa.
Asante sana.
Lakini kwa sababu mamlaka ya kulingana na mapendekezo yaliyokuwa kwenye katiba ilikuwa mamlaka zipunguzwe kutoka juu ziweze kushushwa huko chini ili ziweze kuwafikia wananchi moja kwa moja.
Zishuka chini. Sasa wakili, mchakato uliishie kwenye mapendekezo ya katiba. Je, yale mapendekezo yale katiba pendekezo no, katiba pendekezwa imetoa ulinzi wa kutosha wa rasilimali za nchi?
Katiba ya Warioba ilikuwa imejitahidi sana kutoa ulinzi wa rasilimali.
Ile katiba ya bunge maalum?
Kile katiba ya kwanza, japo hapo katikati kuna vitu vilitolewa kama tunu za taifa, nini, kumwajibisha mbunge, baadhi ya vitu ambavyo mfano ni vilitolewa. Lakini niseme kwa mfano kama katiba hii ya sasa ambayo wananchi wanazidi kuipigia kelele, kuna yani yale maeneo ambayo ni mazuri bado huwezi ukaenda mahakamani. Kwa mfano ibara ya 9 ambayo inaonyesha malengo ya serikali, kifungu kidogo cha I ya 9i kinasema hivi kwamba serikali itahakikisha matumizi ya utajiri wa taifa yanatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa yanaelekezwa kwenye jitihada ya kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Unaona kifungu kilivyokuwa kizuri. Lakini hiyo kifungu cha 9 huwezi ukaenda mahakamani kukidai hiyo haki.
Yeah.
Yaani kwa hiyo kuna baadhi ya malengo ambayo Bado kuna makandokando kwamba hichi kifungu uweze ukaenda, hichi unaweza ukaenda. Kwa hiyo tunafikiri tulikuwa tunahitaji na katiba.
Una maana gani wa akili unaposema kwamba hicho huwezi kwenda mahakamani na hichi kingine kinaruhusu?
Yaani katiba yenyewe hiyo imesema kwamba sehemu ya ibara hii huwezi ukaenda madai yao ukaenda kudai
Kuhoji
Baada ya mahakamani.
mahakamani, ambao madai yao ni mfano hicho ambacho nimekwambia ambavyo ni vizuri. Kingine kinasema kifungu cha 9C kwamba shughuli za serikali zinatekelezwa kwa njia ambazo zitahakikisha kwamba utajiri wa taifa unaendelezwa, unahifadhiwa na unatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote kwa ujumla, na pia kuzuia mtu kumnyonya mwingine. Lakini still huwezi ukaenda. Kwa bado kumekuwa kuna changamoto kama hizo, lakini nafikiri tunatakiwa kujitathmini na kuangalia kwa kiasi gani tunaweza tukawa na
kuna ombwe.
Katiba pendekezo kama ilivyo ingepita ingetoa ulinzi.
katiba nzuri ambayo
Kapili katiba pendekezwa kama ilivyo ingepita, haya mambo yote yasingeweza kuwepo, kwa sababu actually Mheshimiwa Wakili hapa amejaribu kueleza kwamba ni jinsi gani ambavyo kumekuwa na hilo ombwe ambalo linaweza tusifikie malengo. Na lengo kubwa ni kama nilivyokuambia ya hata serikali na wananchi kwa wakati ule ambapo tulikuwa tunafikiria kupata katiba mpya, ilikuwa ni kuongeza ulinzi kwenye rasilimali na mambo mengi ambayo yalikuwa yanahitaji uwajibikaji kwenye taifa letu. Hilo ndio lilikuwa kubwa. Sasa ikaonekana hakuna haja ya kufanya mabadiliko ya mara kwa mara kwa katiba tulionayo. Itakiwa tupate katiba inayotokana na wananchi, inayobeba fikra za wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ingeweza kuwa zao zuri sana la kujenga uwajibikaji. Na nafikiri ilikuwa ni sehemu nzuri sana ya hatua ambayo tungepiga kama nchi.
Asante sana. Wesley Kipwate wa Dar es Salaam anasema nashauri tu na bodi mseto au bunge litumike kupitisha mikataba na hiyo mikataba iwe wazi kuhojiwa na kurekebishwa kwa wakati. Hili unalionaje?
Swala la mikataba kama Jebra alivyosema, nafikiri liwe ni swala la kisheria. Unaposema swala la uwazi, tukisema tu kwa maneno serikali iweke wazi, kamwe serikali inaweza ikakaa ikaamua sasa tuweke wazi au tusiweke wazi. Kinachotusumbua sasa hivi ni kwamba majukumu ya kisheria ya kuweka bayana mikataba yalitakiwa yawepo kwenye sheria zilizopo, na yakishawepo yatailazimisha serikali moja kwa moja kwamba tunataka kufanya mkataba wa madini unatakiwa uwekwe wazi, tuonekana jinsi gani ambavyo unatufaisha wananchi. Na ni ngumu kumpelekea mwananchi wa Kibiti, kumpelekea mwananchi wa kule Tandahimba akaona huo mkataba, lakini at least tuna wawakilishi ambao bungeni kule wangeenda kwenda kujadili.
Kule bungeni kule wanaweza
Tena tunasema wajadili sio kwa kuangalia huyu ni chama gani, wajadili kwa kuangalia maslahi ya taifa.
kwa maslahi. Asante sana. Bwana Kambole wakili, kuna moja hapa swali moja, Bwana Isaya Kibona wa Ileje anasema mimi nashauri serikali ipitishe sheria kufilisi mali kwa wahujumu uchumi. Hatuna sheria.
sheria zipo na mtu na bado hata sheria ya iliyoanzisha mahakama ya fisadi bado inatoa mamlaka makubwa sana kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Kama mtu endapo ikithibitika ametenda hiyo kosa, mali zake zinaweza zikataifishwa. Kwa hiyo utaifishaji wa mali bado upo. Swala la msingi ni kwamba, ndio maana nikasema swala la msingi ni kwamba tunasimamiaje sheria ambazo tuko nazo. Kwa hiyo lakini mtu ambaye anaonekana ni mhujumu uchumi, na uhujumu uchumi saizi umetafsiriwa mpana zaidi. Hata kuvua samaki bila vibali ni uhujumu uchumi.
Bila uhujumu nchini.
Kusafirisha mazao ya misitu bila vibali ni uhujumu uchumi. Yaani kwa hiyo ni pana, ni dhana ambayo ni pana zaidi. Kwa hiyo
Kwa sheria zetu ziko nzuri tu,
tuna ombwe sana kubwa sana la kusimamia nini?
kwa usimamizi tu.
Kusimamia hizi sheria na kuhakikisha kwamba wale watu ambao wana mamlaka wanasimamia. Je, wasiposimamia tunafanyeje? Tunawezaje kuwajibisha na kuhakikisha kwamba tunaenda
Kwa hiyo sasa labda point ni hiyo sasa, wale ukishindwa kusimamia tukuwajibishe kwamba wewe tumekupa sheria, kwa nini usimamie?
Kwa nini unashindwa kuzisimamia sheria ambazo tumekupa? Japokuwa tunajua kuna ile changamoto, lakini mimi nyingine la kuongezea ni kwamba nimeongelea kuhusiana na swala la modo au mikataba kuwa wazi. Lakini ukiangalia kwa nchi nyingine ambazo zimeendelea, yani kwenye mtandao unaona kabisa bana, ukienda kwenye madini kuna 10%.
10.
Hii tunasema mlaba, si
Mrahaba.
Mrahaba.
mrahaba, unajulikana kabisa ni 10% kwenye madini ya dhahabu, ni asilimia ngapi kwenye gesi. Kwa hiyo hamhitaji kunegotiate wala kuzunguka nyuma ya mlango kuangalia chochote, kila mtu anakuwa anajua.
Kunegotiate.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mikataba ya namna hiyo, na tunajua katika mkataba sehemu ambayo inakuwa na mvutano ni bei basi, na kuangalia kiasi gani kinabakia. Kwa lazima hivi hii modo, huu mkataba modo ujadiliwe bungeni, upitishwe. Akija mwekezaji yoyote ni kuweka jina lako na kusaini, unaweza uwezi acha.
Na
Basi.
kuna marekebisho madogo madogo yanayoendana na mkataba.
Naona muda unakimbia sana sana, tunaambia tuondoke. Na nini kwa kumalizia, nini wito wako katika hili? Na watu wanapiga simu tunasema sitapokea tena simu, muda umekwisha. Sana sana mtazamaji.
Mimi wito wangu kwa ujumla, kwanza kabisa kabisa, na ili naomba serikali na wale watu wanaosikia wanaokuwa na wajibu wa kunisikiliza, tufikirie kupata hii katiba Ni muhimu sana, ni kwa sababu tukiwa nayo itatusaidia kutengeneza huu uwajibikaji ambao tunauhitaji kama nchi. Lakini pili, hatuna haja ya kuendelea kusukumana sukumana wa Tanzania, kupigana kelele kuwa tuna, yani kuwa kama mtu mmoja paka awe kiranja ndo tufanye majukumu kwa ajili ya nchi yetu. Inafikia wakati sasa sisi wananchi tubadilike, si viongozi, si wananchi wa kawaida, kila mtu kwa nafasi yake aone ana haja ya kutetea na kulinda maslahi ya wananchi. Lakini pia tuangalie kukuza demokrasia. Demokrasia ni pamoja na kuheshimu haki ya kila mtu, haki za binadamu, kuanzia kwa serikali, haki za binadamu, haki za vyama vya siasa, uhuru wa kuongea, uhuru wa kutanika. Ni vitu ambavyo vina dhana kubwa sana. Unajua kipindi kile mpaka tunafikia kwamba tunashindwa kung'amua makosa yaliyoko kwenye baadhi ya migogoro iliyokuwa imewakilishwa bungeni ni kwa sababu kuna watu walikataa kuwasikiliza wenzao na wenzao walikuwa wana fact mkononi.
Asante sana. Asante sana.
Hivyo vitu vina maslahi.
Wakili Jebra Kambole.
Mi kwa kumalizia ni kwamba serikali katika kutimiza wajibu wake isidharau taasisi za kujitegemea kama hizi, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na taasisi zingine. Kwa hiyo hizi tafiti ambazo zinaandikwa, serikali zifanyie kazi, izipitie kuona mapendekezo yako. Ni sio kwamba kile kilichopo humu ni cha kisiasa au cha upande fulani, ni kwa ajili ya nia njema tu kwa wananchi. Kwa hiyo hizi ripoti zote zinapitiwa na serikali katika kufikia maamuzi mbalimbali. Kwa hiyo ni reference nzuri sana kuzipitia hizi ripoti. Kwa hiyo hata kama haya makinikia na vitu kama hivyo vilishaandikwa toka mwaka 2012, 2010 huko. Waishaanza kusema. Kwa hiyo serikali iwe inapitia pia hizi ripoti katika kufikia maamuzi na kupitisha sera mbalimbali.
Nakushukuru sana, asanteni sana, na naona muda tunaambiwa tukimbie. Mtazamaji pia na wale wote waliopiga simu nawashukuru sana. Bado simu zinaendelea kumiminika. Itabidi tuitafutie nafasi nyingine tuje tulizungumzie ile. Hata messages zenyewe pia nazo ni nyingi sana mtazamaji, pia pole sana kwa wewe ambao nimeshindwa kusoma message zako, lakini tumezipata. Tutaangalia namna gani kama tunaweza tukazichambua zile tukazifanyia hizo zikajibiwa au zikafanyia tena kipindi zaidi. Hadi kufikia hapa, kipindi hichi ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hakina la ziada. Kumbuka tu ni Pambanuni mahususi kuzungumzia masuala ya sheria na masuala yanayohusiana na haki za binadamu. Leo hii tulikuwa tunatazama uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali za nchi, na wageni wetu walikuwa ni Johnson Mbwambo kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na Jebra Kambole, yeye ni wakili. Nasema asanteni sana kuja kuzungumza nasi na kushukuru sana.
Asante sana, asante.
Asanteni pia na mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi. Usiku mwema.